Wachezaji saba wa Afrika wa kutazamwa katika kombe la dunia mwaka huu. Nchi 10 za Afrika zinatarajiwa kushiriki katika kombe la dunia mwaka huu, huku mastaa mbalimbali toka mataifa mbalimbali wakisubiriwa kushiriki katika ligi hiyo. Morocco iliweka historia miaka 4 iliyopita katika kushiriki ligi hiyo huko nchini Qatar na kufikia nusu fainali. Cape Verde watakuwa wakishiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza tangu kombe la dunia lianze, huku timu ya demokrasia ya Kongo wakirejea tangu walipotoka mwaka 1974. Antoine Semenyo toka Ghana, mshambuliaji huyu mzaliwa wa London, ingawa hakushiriki ligi ya England kupitia klabu yake Manchester City, alifunga bao la ushindi katika fainali ya kombe la FA dhidi ya Chelsea mwezi uliopita. Akiwa na umri wa miaka 26, mshambuliaji huyo amekuwa na rekodi nzuri katika ligi ya England. Semenyo anategemewa sana na taifa lake, wakati ambapo mwenzake Mohamed Kudus anayecheza Tottenham amepata majeraha. Mchezaji huyo alishiriki katika kombe la dunia la mwaka 2022 akitokea benchi. Yan Diomande toka Ivory Coast, timu ya Elephant au Tembo inarejea tena kwenye mashindano ya kombe la dunia tangu mwaka 2014. Yan Diomande, timu ya The Elephant au Tembo inarejea tena kwenye mashindano ya kombe la dunia tangu mwaka 2014, huku akiwa na mchezaji mdogo sana anayekipiga RB Leipzig katika ligi kuu ya Bundesliga nchini Ujerumani. Katika umri wa miaka 19 alijishindia tuzo ya kinda bora wa msimu baada ya kufunga mabao 12 na kutoa pasi 8 za mabao na kuisaidia timu yake RB Leipzig kurejea kwenye michuano ya mabingwa Ulaya. Uwezo wake wa mpira ulionekana katika mechi 4 za kwanza za AFCON. Ronwen Williams toka Afrika Kusini. Afrika Kusini inarejea kwenye mashindano ya kombe la dunia tangu kuwa mwenyeji wa mashindano hayo mwaka 2010. Hii ni hatua kubwa kwa timu ya Bafana Bafana baada ya kuondolewa kwenye hatua ya michuano mwaka 1998 na mwaka 2002. Akiwa na umri wa miaka 34, mchezaji huyo amepata uzoefu baada ya kushinda kombe la ligi ya mabingwa Afrika akiwa na timu yake ya Sundowns kwenye kombe la dunia. Afrika Kusini imepangwa na kundi moja na Mexico, Jamhuri ya Czech na Korea Kusini. Robert Lopez toka Cape Verde, beki huyu wakati aliyenyota muhimu kwa kuisaidia timu ya Cape Verde ambayo ilifika robo fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2023. Cape Verde inakabiliwa na kibarua kigumu katika kundi H ambako itachuana na mabingwa wa zamani wa kombe la dunia Hispania na Uruguay pamoja na Saudi Arabia. Brahim Diaz toka Morocco, mshambuliaji huyo wa Real Madrid alicheza timu ya Morocco katika fainali za AFCON 2025 na kufunga mabao 5 yaliyowasaidia wenyeji wa Morocco kufikia fainali. Timu ya The Atlas Lions watakutana na Brazil, mabingwa wa mara tano wa michuano hiyo, katika mechi yao ya kwanza ya kundi C kabla ya kucheza na Haiti.